Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Ni Jumapili nyingine njema ambayo Bwana ameona ni vyema tukaweze kumega mkate pamoja kutokana na Luka, Injili kama alivyoandika Luka mlango wa 4 mstari ule wa 18 kuendelea mpaka 19. Nalo neno la Mungu linasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Naomba Mungu likaweze kusaidia mtoto wako mahali popote pale alipo kwa ajili ya utukufu wako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Sasa neno hili linazungumzia manifesto ya Yesu, kazi ya Yesu ambayo alikuwa anaifanya. Amekuja kuifanya kwa ajili ya kusaidia wanadamu ili waishi maisha ya kukamilika. Na kichwa ama mada ya ujumbe ni kwamba Yesu hapa tunamwona yeye mwenyewe anasema ya kwamba ameongozwa na Roho wa Mungu. Kwa hivyo kichwa chetu ni kwamba holistic ministry ama huduma ambayo ni ya ukamilifu. Yesu alitamani akaweze kufanya huduma iliyokamilika, na sisi ndo hawa ambao tunafanyiwa huduma iliyokamilika. Ndio maana tunaona manifesto ya Yesu hapa anazungumzia akitanguliza, na kabla ya hapo ukianza kusomea kuanzia mstari ule wa 16 utapata kwamba Yesu anaingia sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, kwamba yeye alikuwa ni Mungu kamili na alikuwa ni mwanadamu kamili, lakini anaingia katika sinagogi akijua ya kwamba huduma ambayo iko mbele yake hataweza kufanya kuiendeleza peke yake pasipo kumtanguliza Mungu. Na hapa ndo tunaona ya kwamba Roho wa Bwana ako juu yake. Tunapofanya jambo lolote na huduma zozote, ili huduma zetu zikapate kukamilika, ili hata na siasa, wale ambao ni wanasiasa, huduma zao zile ambazo wanazofanya wakifuatilia Yesu akiwa ndio mfano mwema kwamba alitanguliza kwamba Roho wa Bwana alikuwa juu yake. Kwa hivyo hatuwezi lolote pasipo kuongozwa na Roho wa Mungu, maana Roho wa Mungu hutia watu nguvu, na ndio maana Yesu akapata nguvu akazungumzia maneno haya yaliyokuwa yametabiriwa kutoka Isaya mlango ule wa 61 ya kwamba Roho wake yuko juu yake. Na Isaya alikuwa ametanguliza habari hizi kuonyesha ya kwamba patakuja yule ambaye atakuwa amesema mambo haya, na mwenyewe Yesu anasimama akifungua kitabu alichopewa kuambia ya kwamba watu manifesto yake, na manifesto yake ndio hii kwamba kuwatangazia watu, kuwahubiri maskini habari njema. Nataka nikwambie kwamba tunaye Yesu ambaye anashughulika na maisha yetu. Yeye anawajali watu wa aina mbalimbali, hata wale ambao wamedharauliwa. Kwa kizungu wanasema the less fortunate, watu ambao wamedharauliwa, watu ambao maisha yao wako marginalized. Hao ndio pia Yesu anasema hata na wao ako na nafasi katika maisha yao, si kama wanasiasa wengine ambao huduma zao ziko limited, lakini Yesu huduma yake inaenda inapita mipaka. Yaani yeye anapenda kila mtu, ndio maana anasema anahubiri maskini habari njema. Maskini hao ambao walikuwa wakipata habari mbaya, hata wengine sio maskini tu, lakini kuna watu labda mahali ulipo unapitia habari mbaya, watu wamezoea kukuletea habari mbaya. Nataka nikwambie tunaye Yesu ambaye anaweza akakuletea habari njema, habari ambayo labda hata wengine ni madaktari wamezungumza habari mbaya, ulipoisikia inatatiza moyo wako, hata haulali usiku, haulali usingizi, unakosa amani, unakosa matumaini. Nataka nikwambie leo ukapokee matumaini na ujue ya kwamba kunaye Yesu ambaye hata kama wanadamu wametamka jambo fulani likatatiza moyo wako ama likatatiza maisha yako, nataka nikwambie mchana wa leo ya kwamba tuko na Yesu ambaye anakuwazia mema. Kwa hivyo mtoto wa Mungu ama mwana wa Mungu, mahali popote ulipo, usitatizike, usihofu, usiteleze katika imani ukaingia katika imani zingine ukisema ya kwamba ati Mungu amekuacha. Mungu hajakuacha. Leo Yesu anatuletea habari njema. Kwa hivyo nataka nikutangazie habari njema katika nyumba yako, katika afya yako, katika watoto wako. Hata wengine wako mko na watoto labda wametatizika kwa sababu ya hali ya siku hizi, Wanaingia katika mihadarati na unashindwa wewe utafanya nini. Nataka nikwambie Yesu bado yeye ni Bwana mabadiliko. Wanasiasa wengine walitangulia kitambo wakisema wao ni Bwana mabadiliko, lakini pia tuko na Yesu ambaye ndiye Bwana mabadiliko, akalete mabadiliko katika nyumba yako, katika afya yako, katika mwili wako. Kuanzia sasa mahali ulipo ukaanze kuhisi mabadiliko wa afya njema. Lakini pia Yesu anasema ya kwamba anataka kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Mtu anapofungwa hana uhuru wa kufanya jambo. Laza kuwa mtoto wako ama wewe mwenyewe ama hali unayopitia, unapita katika vifungo mbalimbali. Nataka nikwambie tuko na Yesu hapa, amekuja kukufungua. Na unapofunguliwa anasema yeye anatuweka huru. Anapokuweka huru unakuwa huru kweli kweli. Na pia anazungumzia hata habari ya vipofu kwamba hata nao wanapata kuona. Labda kuna opportunities zimekupita kwa sababu ulikuwa umefungwa macho katika maisha ya kiroho. Nataka nikutangazie, nikueleze ya kwamba tuko na Yesu ambaye anakuja kukuondoa huo upofu, na kuanzia leo uanze kuona opportunities, kuanzia leo uanze kuona mahali ambapo utapata neema ya Mungu akusaidie katika biashara yako. Labda kuna biashara nyingine ulikuwa haufikiri kuifanya, lakini kupitia mahubiri haya na kutangazia ya kwamba acha Mungu akuondolee upofu, upofu wa kutoona rasilimali, upofu wa kutoona kufanikiwa. Kuanzia leo uanze kuona ukifanikiwa, na unapotembea kama vile wazungu wanasema, kwa sababu Bwana amekuhakikishia mambo haya, sasa uta walk shoulders high, ukijua ya kwamba hauko peke yako, uko na Mungu ambaye atakutoa kutoka mahali pengine na kukuweka mahali pengine. Kwa hivyo wapendwa, tuko na Yesu ambaye anashughulikia mahitaji yetu, anashughulikia mahitaji ya kiroho na hata mahitaji ya kimwili. Mahali ulipo, kama umetatizika katika roho yako ama katika mwili wako, na kuhakikishia ya kwamba tunaye Yesu ambaye anatuliza mawimbi, ambaye anatuliza hizo dhoruba na anakuachia uwe huru, na kwamba hata na wewe ukaweze kutajwa majina kama vile wengine wanavyotajwa kwa uzuri. Kwa hivyo na wewe nakutangazia kuanzia leo watu wakuite majina mazuri, maana Mungu anakuvusha kutoka mahali pagumu na kukuweka mahali palipo sawa, mahali ambapo unahitajika kukaa. Kwa hivyo pokea hilo katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tumeomba na hata kuamini. Sasa Mungu awabariki na awatende mema tunapojua kwamba yeye yuko pamoja nasi. Asante.